Media, we maximize your potential.
Miongoni mwa maswali ambayo watu wengi wanajiuliza baada ya kuisikiliza hii kazi mpya ya Serious Gospel ni ile sauti ya kike ambayo imejibu kule kwenye dakika ya pili kule, ile sauti ile ilikuwa ni ya nani? Watu wanauliza sana, la mimi nikaona sio mbaya nifuate Crew Gospel niweze kumjua ni nani, na nimepata challenge nyingi, yani nimepata changamoto nyingi kuweza kumpata ambaye aliweka ile sauti kwa sababu alikuwa ananikwepesha. Nilijaribu kutumia njia ya kusema bwana niimbie vocal, akiimba nasema mbona kama sio hii, akiimba. Kwa mwisho wa siku sasa kiongozi mwenyewe akaniambia kwamba aliyeimba hiyo sauti anaitwa Alisa. Ndio niko naye hapa, natamani kupiga naye story. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na G director kwenye kamera ya Michael Bella Media. Make sure una subscribe, una like, una share, taarifa zote zitakufikia hapo hapo ulipo ukishafanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko poa?
Niko poa.
Tuanzie wapi? Utukufu wa Bwana tuanze na nini? Waambie watu neno lolote kwanza wanaokutazama.
Naweza nikaambia tu wazidi kufuatilia akaunti yetu ya Serious Gospel. Sasa hivi tumeachia wimbo mpya ambao unabeba nani ya kusema eti haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kufika hapa tulipo. Yaani ni wimbo wa ndoa ambao tumeimba sasa hivi na tumeutoa audio.
Hatari sana. Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea tena. Sasa natamani kujua hivi Serious Gospel nyie mnalipwa au mnaimbaga imbaga tu kwamba ni bwana tuimbe watu wa Marekani watuone?
Cha kwanza naweza nikasema kazi ya Bwana huwaga haina malipo.
Sure.
Na wanasemaga kazi ya Bwana haina makosa. Si tunafanya ni nini? Ni kazi ya Bwana. Tunamtukuza Mungu. So hadi tulipo, hapana.
Uko serious kwamba kazi ya Bwana ulisema kazi ya Bwana Haina malipo.
hainaga makosa. Na haina
Uko serious kwamba kazi ya Bwana haina mali, haina malipo.
Haina malipo. Mtakavyojijengea nyie. Yaani ni kama tena ni sheria ambayo mtajiundia. Hivi ambavyo tunamtukuza Mungu tufanye hivi ili tupate angalau kidogo ili ile ya nini ya sabuni. So eti tunalipwa, eti tunapewa kama mshahara, hapana.
Wakati mnafikiria kuandaa hii kazi, mlikuwa mnafanya wote mazoezi au mlisema sasa hii nyimbo tutaimba mimi na Israeli na tutakutana mimi na yeye tu, tutakuwa tunafanya mazoezi kivyetu vyetu?
Huu wimbo cha kwanza naweza nikasema tukufanyia mazoezi.
Hamkufanyia mazoezi.
Tulikuwa studio. Tulikuwa nakuja tuingize nyimbo mbili. Tukaingiza wimbo wa kwanza ukamalizika, wimbo wa pili mwalimu akatuambia tukae tu hapo, yeye atafanya nini? Ataunda wimbo pale pale, sisi tufuatilie na tuimbe.
Yaani kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo ambayo watu hawajakaa chini mkaandika mkafanyeje? Mbona sasa kama inaonekana itakuwa kubwa sana?
Yote inawezekana. Ni vile Mungu amependa iwe hivyo.
Kwa nini ukawa wewe sasa na sio wale wengine wale? Kuna kina nani na nani pale?
Kuna wengi mbona wameingiza. Sauti za kike ni kama tatu pale.
Achana na zile backup, achana na zile back voice. Tunaongelea zile sauti ile ya leader. Ile ya utumaji ya kwako ambayo imesikika. Kwa nini akawa wewe sio mke wa Israeli mwenyewe na sio wale wengine mabinti binti?
Naweza nikajibu hapo, mke wake cha kwanza alikuwa bado mzazi, alikuwa hajaanza kuja studio kuingiza sauti. Alionaga tu alichague mimi, maana ni vitu alionyeshwa na Mungu. Na alionyeshwa
Alionyeshwa na Mungu kwamba wewe una deserve. Oh my God. Oya.
Ni vitu alionyeshwa.
Kwa Mungu alimuonyesha kwamba Alisa ana deserve kuimba hapa. Ilikuwaje? Alisema kwamba bwana wakati anaimba akasema Mungwalo chaini. Alisa hiyo shikembea.
Hapana.
Ilikuwaje?
Tuliingiza kiitikio, tukaimba sisi wote, yani wana Serious tukaimba. Yeye akaanza kuingiza vocal yake. Kufika pale ambapo niliimba mimi, akatoka akasema hapa kuna bidi kwende nini sauti ya kike. Akaniambia Alisa simama nenda ukaingize pale. Nikaenda nikaimba. Mambo yakaishia hapo.
Pia alikupa.
Mwalimu ndo amenipa.
Hatari sana. Hongera sana kwa ile sauti bwana, ni nzuri na wimbo pia umekaa vizuri sana.
Asante sana.
Unajivunia nini Serious Gospel? Yaani nini ambacho unajivunia kuwa ndani ya Serious Gospel?
Katika Serious Gospel najivunia cha kwanza ninachojivunia ni mwalimu wangu. Maana mwalimu wangu amenifundisha vingi sana. Amenifundisha vingi sana. Kwa sababu mimi Niseme tu sijawahi kuimba kwaya hizi za kwenye makanisa, hapana. Nilianzaga tu Serious, mwalimu wangu akanifunda vizuri hadi sasa hivi nikafikia hapa, nashukuru Mungu.
Wewe si ndo umeolewa? Upo kwako vizuri sana.
Sipo kwangu.
Upo wapi?
Nipo nyumbani.
Mbona haraka haraka sana? Sisi ndio tukasikia umefunga ndoa. Sio wewe ulifunga ndoa.
Sikufungaga ndoa. Niliolewaga tu ya nani? Ya leba.
Sawa, tuje sasa kwenye kundi lenu. Mko mabinti wengi, mko kina mama wengi, kuna wadada wengi. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Kwa sababu najua palipo wanawake watatu, hapo lazima amecheka. Hapo lazima zinachambwanaga tu. Hapo lazima watu wanachambana tu. Iko vipi kwenye Serious Gospel? Usituambie unafiki na uongo hapa.
Siwezi nikakwambia unafiki na uongo. Nitasema kile ambacho tunakuaga katika Serious Gospel. Katika Serious Gospel wanawake ni wengi. Na palipo wanawake lazima yale maneno maneno hayakosaji.
Maneno maneno.
Lakini hicho ambacho umesema hapo sijui kuchambana, hatujawahi kuchambana katika Serious Gospel.
Maneno ya chini chini yale kwamba kanajifanyaje kanajua kale.
Aha, haikosagi. Lakini kuchambana hapana. Nisiwe mnafiki kwa hilo.
Sasa ukiachana na swala la kutokulipwa Serious Gospel kwamba mlipwi. Sasa nyinyi faida yenu kubwa ni nini pale?
Mimi nikisema tu tunalipwaga namaanisha kama tunakuaga napewa mshahara.
Yeah. Kila mwezi mnalipwa. Hizo kazi ikitoka imeenda sana mnalipwa hela.
Na ndio maana nimekwambia hivi, hatulipwagi Serious Gospel. Maana ni kazi ya Mungu. Ni ile tunapewa tu ya sabuni. Hata tukipewa hela nyingi kidogo ni ya sabuni, sio eti tunalipwa. Unaona? Faida yetu ni ile tu kujua kuimba na hizo za sabuni basi.
Na watu vipi washikaji watu wana zile hela za wewe dada unajua kuimba umenifurahisha. Na nini? Mwanafunzi wetu nimekuona. Hizo sokeagi hizo.
Zinatokeaga sana tu. Kulingana na vile ambavyo utaimba na watu wanakuchukuliaje.
Uje kufikiria kujitegemea sasa kwa mwenyewe kwa sababu sasa hivi una muda mrefu sana Serious Gospel.
Kujitegemea kupo. Ni vile tu management hazijakaa vizuri.
Management ya haziruhusu.
Zinaruhusu. Management zangu.
Kama tuseme management ya Serious Gospel hawaruhusu nyie kujitenga ama vipi?
Wanaruhusu sana. Wanaruhusu kwa sababu mwalimu wetu huaga ana management yake, anakuwa anajitegemea binafsi.
Maisha ya ndoa tuyaongelee hapa au tuachane nayo? Kwa sababu umeambia watu ndoa wewe na umeimba kabisa haikuwa rahisi pale. Hadi kufika hapa it means kuna uvumilivu mwingi kwenye hizo verses za hiyo nyimbo, si ndio? Yaani tusiongelee hayo mambo ya watoto au tufanyeje?
Ongea tu.
Una watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Mmoja. Mwanaume mwanamke?
Mwanaume.
Mwanaume. Da, hatari sana. Guys, tumalize, waambie neno lolote la mwisho mashabiki, na nimesikia sasa hivi mnaandaa album. Natamani pia uongelee hiyo albamu yenu, lakini pia uongelee kazi zenu kwa ujumla Serious Gospel. Lakini pia tunatamani tusikie ulipokea vipi mlipopata tuzo zenu mbili. Ni mbili?
Tuzo yetu ni moja.
Moja. Ya kundi bora. Natamani kuongea, tuanzie pale kwenye kuambia watu kuhusiana na albamu, kazi zenu kwa ujumla na tuzo.
Mimi niseme tu watu wazidi kutufuatilia kuhusu hapo kwenye albamu kwanza, naanzia hapo. Wazidi kutufuatilia maana kila wiki Serious Gospel tunakuwa tuko hapa studio kwa Alex Sound. Maana tunaandaa kitu kipya kabisa, yani mwaka ujao inabidi tuje na mwendo kasi mpya kabisa.
Mbona mnakaza maneno sana mnapo? Yaani inapofika swala la albamu mnasema Israeli amesema kwamba Serious ni mama tena ni baba mlezi, kwa hiyo kitu kinachokuja ni cha hatari sana. Na wewe tena unarudia vile mnaandaa kitu kipya, yani unaikazia kwa herufi kubwa.
Yaani kama unavyojua Serious tunaandaa kitu kizuri sana. Kitu kizuri sana. Mwaka 2026 yani lazima tuwe na albamu. Na mtakuwa nyimbo nzuri sana zilizobeba ujumbe mzuri sana kama mnavyotujua. Naweza nikaomba tu mashabiki zetu wazidi kutufuatilia na wazidi kutusapoti kwa sababu sisi bila wao hatuwezi.
Mtu anaongea na confidence huyu. Kama amezaliwa nayo. Wewe unaongea na confidence kama umezaliwa nayo.
Ndio hivyo.
Tumalizie tuzo, ulipokea vipi mara ya kusikia kwamba mmepata tuzo? Kwa sababu wewe ulikuwa miongoni mwa walioenda kupokea tuzo pale. Ile furaha ile ulijisikia vipi?
Yaani ilikuwa ni furaha kubwa sana isiyokuwa na kifani. Yaani nilikuwa siamini na nilikuwa sitegemei. Maana kwa sasa hivi watu wanavyoongea. Yaani wanachukulia serious ishakuwa chini sana. Lakini kwa sasa hivi tupo vizuri kama tulivyokuwaga mbele. Tupo vizuri sana.
Sawa bwana, asante sana kwa muda wako. Mtazamaji wa Michael Bella Media, ndo Alisa huyo ambaye aliweka sauti pale kwenye ile nyimbo ambayo inaitwa Haikuwa Rahisi. Kwa hiyo kama hujasikiliza vizuri nenda tena, alafu uje umwangalie hapa. Kwamba ndo yule dada na nini na nini, alafu weka comment yako hapo, ongea neno lolote na vitu kama hizo. Lakini nataka nikukumbushe tu kwamba mimi naendelea kuonekana kuanzia 2024 mpaka sasa hivi 2025 bado mnaniona kwenye screen, na nashukuru sana na tunaendelea kushine vitu kama hizo, na ninapenda sana ukiwa unaniangalia, yani ukiwa unaniona Garso, mtoto mweusi. Niko na Director G kwenye kamera, tukutane ile baadaye. Ni Michael Bella Media, subscribe sana. Bye.
Bella Media, we maximize your potential.